Yes, mara baada ya kumalizika kwa dakika 90 za leo, Young Africans maji kupwa, maji kujaa. Wananchi mmeloa.
Ah, tujaloa. Unajua kwanza tulikuwa tuna ratiba ngumu. Ndani ya siku 10 tumecheza mechi 4 na mechi zenyewe umeziona ni tough. Katika tumecheza dabi, tumecheza game na KMC, tumeondoka tumeenda kucheza na Geita Mwanza, uchovu. Kwa hiyo useme kama tumeloa, tumejitahidi sana, tumecheza lakini matokeo ndo hayo. Mpira una matokeo matatu mzee.
Binafsi kwa ulivyotazama mchezo, shida uliiona wapi haswa kwa kikosi chako cha Young Africans?
Hakuna shida. Labda shida kwa TFF hawajatufanyia favor, kwa sababu ukiangalia hii timu ambayo tumecheza nao leo kwenye ligi ya kwao haijacheza mechi hata moja, kwa sababu ligi yao wameipenda hii timu kwamba bwana hawa wana mashindano ya kimataifa, ngoja tuwape mapumziko mazuri. Sasa sisi ndani ya siku 10 unacheza mechi 4, unategemea utafanya vizuri hapa?
Na kwa namna ambavyo unakitazama kikosi chako sasa hivi chini ya benchi la ufundi hili, chini ya mkufunzi Nasreddine Nabi, unaona inatosha kuelekea michuano ya kimataifa?
Inatosha, inatosha. Kama haitakuwa riziki tutajipanga kwa msimu unaokuja. Unajua tatizo la Tanzania wengi hatujui mpira. Yaani mtu unataka, yani kwa sababu umeshamsajili Aziz Ki basi uingie katika makundi. Mpira uko hivyo. Angalia Man City anavyo struggle. Mwangalie Barcelona juzi katoka kaenda kwenye Europa. Haya tuseme Barcelona mbovu, wamemsajili Lewandowski, kuna striker duniani kama Lewandowski. Angalia namba za magoli ambazo kazifanya. Wana mchezaji kama nani pale De Jong, wachezaji wazuri sana wamesajiliwa, kina Alonso wamesajiliwa, lakini wameshindwa kufuzu kwenda 16 bora, wamerudi tena chini kwenye Europa. Kwa sisi tusitake tena kutaka hao kwa sababu tuna Aziz Ki, sisi tumemsajili Mayele, sisi tumemsajili nini, twende kule. Hakuna, mpira ni process. Kwa hiyo kila kitu kinaenda kwa utaratibu wake. Naamini kwamba kama tutabaki na Nabi tutaendelea kusajili tena vizuri, msimu ujao tutacheza vizuri.
Yes, mwananchi anakwambia mpira ni process. Tuko na leo hatukuoni na kifimbo chako. Hatukuoni na kifimbo chako, kimepotelea wapi?
Kwanza bahati mbaya natoa tangazo. Shabiki wa Simba aliniibia kifimbo changu, natoa mamlaka mpaka Jumapili. Usipokileta kifimbo kitachokupata shauri yako. Umeelewa? Shauri Nimekaa baa, nilikuwa nakunywa soda, nimeenda chooni, nimeacha kifimbo changu, washabiki wa Simba wamekichukua.
Yeah.
Sasa nawaambia usipoleta kile kifimbo inakula kwenu mpaka Jumapili.
Turudi kwenye dakika 90. Turudi kwenye dakika 90.
Sensa ina watu milioni 61 kwa mujibu wa Mama Samia Suluhu Hassan. Sensa ya mwaka 2021 22 tuko milioni 161.
Milioni 61.
Wasichana au wanawake wako milioni 31, wanaume tuko milioni 30.
Twende kwenye dakika 90. Tumewaona na Watunisi hapa mmeshindwa kufua dafu mkiwa kwenye dimba lenu la nyumbani. Kunani ndani ya Yanga?
Kwanza sasa hivi kuna ukame wa maji, kuna ukame wa umeme haupatikani katika nchi hii. Jambo la msingi sasa hivi tushughulike na mambo ya msingi ya umeme pamoja na maji ambayo yanatusumbua sisi. Kuna tatizo la vijana kwa vijana na kina mama, kuna shida hiyo. Kwa ni mambo ya msingi lazima tudinayo hayo kwa muda huu.
Na benchi la ufundi ndani ya kikosi cha wananchi unaona likitosha kuweza kuwasongesha mbele kwenye michuano pengine msimu unaofuata au mchezo marejeano?
Hilo swali ungeniuliza mwaka 2018, sasa hivi ni mwaka 2022. Swali hilo aliendani na mazingira ya sasa.
Yes, ndani ya Young Africans leo hii nani amekukosha kwa performance aliyoionyesha japo mmeshindwa kupata matokeo?
Ya Mungu mengi.
Mwalimu Yanga, uko na mtani hapa, uko na mtani hapa. Mtani wako hapa unalipi kwenda kwa mwenyeji wa mchezo huu leo?
Mwenyeji hamna kitu alichokifanya.